فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suala jingine linasema, je, mtoto wa nje ya ndoa unafanyaje? Unafanyaje naye kumpa haki yake madamu hawezi kukurithi? Akilelewa vizuri na akawa mtoto mwema, je, naye atakuwa na nasaba? Na nani atakuwa wali amri wake kama ni msichana au mwanamke akitaka kuolewa? Na je, akitaka kuficha siri kwa mchumba wake kuwa yeye ni mtoto wa nje ya ndoa, je, nini hukumu ya jambo hilo? Jawabu ni kwamba mtoto wa nje ya ndoa si mtoto wako, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza, na kauli ya sharia ni mtaimbo, haipindiki. Mungu ameshaamua hivyo, ni maamuzi yake kwamba Mtume anasema alwaladu lilfirash walilahir hajar, mtoto mwenyewe ni yule ambaye kwamba kamzaa katika ndoa, na yule ambaye kwamba kazini, basi atapata mawe. Atapata mawe. Wengine wamefasiri hivyo kwamba atapigwa mawe, na wengine wamefasiri kwamba ataondoka patupu, kwamba ni khaiba, ataondoka patupu, maana yake hana mtoto. Tukaenda kuzini tu, basi hana mtoto, si mtoto wake. Hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo haibadiliki na hakuna khilafu katika hadithi hii ninavyokumbuka. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Ala ayati hal, nasaba hapati nasaba, hachukui nasaba. Mtoto huyo ananasibishwa na ama mama yake, kama mama yake anaitwa Khadija na anaitwa Mariamu, kutoka Mariam binti Khadija. Ikiwa anataka kuficha siri wenyewe, basi wanaruhusiwa kusema Maryam binti Abdullah binti Abdul Latif binti Abdul Barri binti Abdi, yote unataja jina katika majina ya waja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu baba yake ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hatopata nasaba na wala hatorithi. Halafu mwisho unasema na je, ukitaka kuficha siri kwa mchumba? Naam, kuficha siri kwa mchumba wake pia haitakiwi. Haitakiwi kufanya ghishi katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ghashana falaysa minna, atakayetufanyia ghishi si katika sisi. Hakuna kumhadaa mtu, hairuhusi katika Uislamu. Lazima ajue ukweli wote. Hata mtu anataka kiposa, kama mfano mtoto, mtu anajulikana kwamba hapati watoto, hana kizazi, lazima ajue ikiwa huyu ni mwanamke alikuwa hana kizazi au ni mwanamume, wote lazima wajulikane. Ikiwa ameshajijua mwenyewe, hafai kuficha. Kwa hivyo hatoficha, lazima ajulikane kwamba huyu kazaliwa na baba yake hajulikani ni nani, lazima ajue mwanamume. Halafu umesema je, wali wake ni nani? Je, wali wake ni nani? Wali wake kama Mtume alivyoelekeza, as-sultan la waliya, as-sultan waliyun liman la waliya la, mtawala wa nchi ndiye wali wa yule ambaye kwamba hana wali. Kwa hivyo mtawala wa nchi ndio wali, na mtawala anaweka makadhi, yani taban ikiwa mtawala Muislamu. Kwa hivyo wale makadhi ndio wanamuozesha au wanatoa amri. Kwa hivyo utakwenda kwa kadhi, atampa amri mtu yoyote anataka kwamba wewe na kumpa amri kwa sifa kwamba mimi ni kadhi wa Kiislamu, muozeshe huyu mtoto huyu, kumuozesha fulani bin fulani, muozeshe. Kwa hivyo hapo atawezeshwa tena, ama atamuozesha kadhi mwenyewe au kwa amri yake. Anafaa kadhi, anafaa. Ikiwa hakuna kadhi katika nchi, basi jumuiya ya Waislamu kama Tanzania BAKWATA, ikiwa hakuna kitu kama hicho, hata kamati ya msikiti au jumuiya yote kuwepo pale katika nini, wanaweza kumuozesha. Umefahamiana? Lakini sio mtu mmoja, lazima iwe ni jamaatul muslimina, jamaatul muslimin ndio wataweza kumuozesha. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.